Mama.
Sasa tawa alielewe.
Kingi, Kingi. Kingi. Kaenda wapi tena? Wa Kingi. Vipi sasa? Kuna usalama kweli ndugu yangu kuna kutoka mbona mema hivi?
Usalama kutoka wapi kijana wangu? Yaani huwezi amini. Natokea kisimani. Nilienda kuchota maji ili nije kuoga. Oh, nimekutana na mtu wa ajabu. Usoni kama fuvu.
Ndugu yangu, unachokiongea kina uhakika?
Niko sahihi kabisa. Siwezi nikakutania. Oh, nimekutana na mtu wa ajabu mwanangu.
Oh Kingi, hii ndugu yangu mikosi. Mimi nakwambia hii mikosi ndugu yangu. Nilichokutana nacho mimi kwa Nkaruma. Hata nikakwambia huwezi kuamini. Ndugu yangu nakwambia siendi tena, kama nyinyi mnaenda nendeni peke yenu, ila mimi siwezi kwenda.
Unataka uniambie hujarudi na pesa?
Mimi sio nakwambia nitarudia na pesa kati nimeona mambo magumu.
Kijana wangu, hizo dharau. Hizo dharau kubwa sana. Ujue nguvu kama nguvu. Usitaki kuniambia kwamba hujarudi na pesa. Haiwezekani kitu kama hicho. Pesa ni pesa tu. Afu nguvu ni nguvu. Zile nguvu. Oya.
Sikia, mimi najua kwamba nguvu tumetumia wote, hata mimi nimefanya kazi pia vile vile. Ila kusala kwenda kudai tena hela kwa Nkaruma. Kwanza wewe mzee nyoko, mimi pale siendi tena, labda muende nyinyi.
Oya kijana wangu, nilikotoka kwenye matatizo.
Kila kinachotokea kwa ajili ya huu mkoba kina sababu. Kumbuka mbele yako kuna njia mbili tu za kuchagua, njia ya mwanga na njia ya kiza. Na endapo utataka uwe mmiliki halali wa huu mkoba, inatakiwa uchague njia ya kiza. Na vile vile kakako ni muhimu sana, lazima tumlete hapa.
Sawa, hii kazi nakutegemea wewe, maana kama unavyojua nataka kuwa Concord kama alivyokuwa marehemu bibi yangu.
Sawa, acha tupige kazi kabla jua halijazama, na kuhakikishia kakako atakuwepo hapa.
Kwani tofauti na kaka yangu kuwa fungua mkoba wangu, ana kazi nyingine tofauti na hii?
Hapana, kazi yake ni hii tu.
Sawa.
Mbona kama nimepotea? Maana nimetembea umbali mrefu sana, karibia vijiji 9 nimepita, ila hamna matumaini ya kufika huko niendako. Du! Sasa niendelee na safari au nirudi nilikotoka? Ila hapana, hapa ni kusonga mbele tu. Let's go.
Afu na wewe unataka kuniletea matatizo. Oya hizo kodi unazopiga mimi sikuelewi kabisa yani. Oya tunaongozana mimi na wewe hadi kwa Mkarumba tunaenda kuchukua hela yetu. Oya Oya mimi sikuelewi kabisa yani. Hapo kijana wangu hapo ndo unataka kunivuruga kabisa, yani unataka kunitoa kwenye njia hii.
Kingi. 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 Kingi naona nitamasiara. Wewe umewahi kujiona wawili wawili?
Kijana wawili.
Umewahi kujiona wawili? Yaani wewe una mwenzako. Ndio yamenitokea mimi, yaani mimi nimeangalia najiona mimi. Kila kitu copyright nilivyo nikiangalia sendo chini, suruali, ili koti, ni kila kitu. Afu unataka kuniambia mimi nirudi tena kule? Ah, ndugu yangu utakuwa uongo.
Usinipigie kodi kama hizo kijana wangu. Wewe vipi? Hayo mambo ya Kamlaza akiwa kwenye movie. Unanipigiaje kodi kama hizo? Serious kabisa, inawezaje kutokea hivyo?
Kwenye mimi wapi kati mwenzako nimeona live ndugu yangu, mimi nakwambia, wewe tamasiala.
Oya unachukulia na kuwezana au sio?
Ah, ukuweza wapi ndugu yangu? Ah, ndugu yangu Kingi ndugu yangu.
Subiri kwanza. Oya tutaheshimiana, subiri kwanza.
Oh, sasa Kingi unataka kufanya nini sasa? Ah, sasa bali sababu wewe ndugu yangu tutafikishana hapa. Ah.
Wewe mwanangu sikia. Maana kufikia huko kubaya.
Wananipeleka kwa Nkoroma nipeleke.
Hasa bango la nini?
Oa siwezi kukubali kabisa. Au nikufumue mimi niliwe.
Hapana, hapana, sifikia huko kingi. Niache sasa.
Nitakufua yani kijana wangu sikia. Oa tuondoke tukachukue hela.
Ila ndugu yangu unanipost kila mimi sija.
Nipeleke kwa Nkarume tukachukue hela. Nanyekea miko za kike hapo. Oa. Utafika tu.
Mzee, si tuseme tunashukuru sana. Na hiyo fedha uliyotugea tumelizika kabisa. Tuseme tu Mungu akubariki, ubaki salama.
Basi hamna shida. Na siku nyingine mkihitaji kazi, msihofu kuja kuniambia, kwa sababu kama mlivyoona lile eneo la shamba ni bado kubwa sana, sawa? Kwa hiyo na mkija kunifanyia tena kazi, nitawapeni zawadi na pesa, na maanisha nitawaongeza pesa nyingi. Sijui mmenielewa?
Sikia, sijui Nkaruma, mimi naendelea yangu mabloka yake atajua mwenyewe.
Hi.
Hai.
Hi. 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 Mimi nakwambia. Nikaona sasa. Copyright kabisa ndugu yangu. Bingwa wa kunishikia barangu na kunishurutisha kunipeleka mpaka kwa Mkaruma kwenda kudai ile fedha. Unatoa komenti gani kwa lile tukio lililotokea kule kukutoa sisi kopi?
Ama kweli kijana wangu, hii dunia imejaa na mambo mazito ambayo sisi hatuyafahamu. Ila kijana wangu, nimemuona pacha yako copyright kabisa.
Hata mimi nimekuona. Amevaa jezi ya Stropari.
We mtoto, mbona umesimama njiani hapo hali ya kuwa unajua kabisa hapo wanapita watu? Je, endapo inapita pikipiki hapo akakugonga, utamlaumu nani?
Nakushauri rudi ulikotoka, huko unakotaka kwenda huwezi kufika.
Wachawa na changamoto kweli. Kwa hiyo wewe ndio umetumwa uje kunizuia mimi safari yangu, au sio? Kwa sababu ninajua fika kabisa hii ni plani. Na hili swala lazima dada yangu na wapumbavu wenzake wanahusika. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Umeshanielewa? Yaani ulivyo hivyo, yaani kwanza kwa nini watoto wadogo kama nyinyi mnavishwa vitu kama hivi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama umeagizwa au umetumwa kwamba kanzuie yule mtu aweze kurudi, nikwambie tu kawape taarifa. Yaani kwa vikwazo hivi ambavyo mnaniletea siwezi kurudi kamwe. Sawa?
Copyright kabisa kama wewe.
Huyu Mkaruma inavyoonyesha ndo kawaida yake. Anawafanyisha watu kazi, alafu baadaye anakuja kuwatisha kwa kuonyesha mazingaombwe. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali. Lazima pesa yangu nikaidai na nitaipata.
Kwa mwanangu unaendelea kung'ang'ana. Kwa kile kilichotokea pale unaona masiala. Wewe ndugu yangu kweli hauna akili timamu. Wewe sikia, mtu ameweza kukutoa kopi wawili. Yaani unajua wewe ana uwezo mkubwa. Anaweza kukutoa mpaka roho yako.
Lazima ning'ang'ane kwa sababu nimetumia nguvu. Mimi babangu amenikatia eka 4 shambani na nimepiga matuta 6 tu na sijaweza kuyarudia. Nimepiga upande mmoja na nimeacha hivyo hivyo na nimepanda viazi. Kwa hiyo kule nimejitahidi tu kwenda kupiga zile eka 2 kwa sababu nilikuwa na shida ya pesa. Kwa hiyo siwezi kukubali.
Na kawaambia yule mtu ambaye mmeniagiza nikamzuie safari yake hawezekaniki.
Analindwa na mizimu ya kwao, mizimu ya Biti Chamira na Biti Meto, sawa?
Wewe usiwe mbishi, ukiwa mbishi kitakachokukuta usilie na mtu.
Kulia akinikuti kitu chochote, nikwambie, sawa? Wala alinikuti jambo lolote litakalo stopisha safari yangu. Yaani ndo nimeshaamua mbele mbele, no kurudi nyuma, never give up. Sijui unanielewa? Siwezi kurudi nyuma, hii naenda mbele. Sasa kama wamekutuma, ngoja nikupe salamu. Unaijua konzi ya mwenye ya Chirunda au unaisikia sikia? Umewahi kupigwa konzi hiyo mpaka ukabonyea ukazama chini? Unajua kupigwa eh? Sasa ngoja nikutandike konzi moja ukawape taarifa wacha wenzako kwamba niliokutana naye mpumbavu. Mama.